Yes, karibu ndugu mtazamaji, leo tarehe 20 mwezi wa 6 2025 Tanzania kuna jambo kubwa ambalo linaendelea. Leo ni siku ya uvunjaji wa mabaraza ya madiwani Tanzania nzima. Watoto wa Mama TV tuko live Dar es Salaam, ukumbi wa Karimjee kuja kushuhudia tukio hilo. Karibu sana, karibu tuendelee kushuhudia tukio hilo.
Akawa anainama chini. Mamia wote wananishambulia mimi juu ya ukumbi huu kuwa chakavu. Wakurugenzi wote wakawa wananicheka, wewe kibiriti uko Temeke. Lakini kaka yangu ukainama na wewe machozi yakawa yanatoka. Brother, sikutegemea kama leo tutakuwa pamoja hivi. Lakini leo ukiangalia ukumbi wetu, Alhaji Said Sile anajiuliza hii ndio Karimjee ndio mimi au ni nyingine? Kashangaa kuona hizi taa. Baba, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Ukumbi huu ndugu zangu ulikuwa chakavu. Kwa hiyo nikasema lazima hili nilitoe kumzungumzia Elihuruma ni mtu wa aina gani, na ndani ya mwaka mmoja akatutoa wapi na akatupeleka wapi. Lakini vile vile swala la kuvunja miradi 19, ukuangalia kama kata hii anatokea meya. Kwangu mimi umevunja mikataba takribani mitatu: mkataba wa nyama choma, mkataba wa Calvert Kichangachui na ile barabara ya OK Plus. Katika miradi 19 ambayo madiwani walikuwa wanaipigia kelele, hii ni mmojawapo, na nikakuruhusu vunja mikataba. Na leo tunapozungumza, wananchi wa Kichangachui kule Vingunguti hawana deni na wewe. Kwa hiyo tunakushukuru na hili, tunakupongeza sana. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mkurugenzi, niombe radhi kwako wewe na wakuu wa idara wote, naomba mnisamehe, hususan wale wa zamani. Nakumbuka Nasoro, afisa mifugo, ili wakati miradi ya yeni usiku kukawa pale, unasikia hudi kwenye ofisi zao na unasikia kuna mishumaa inawaka usiku. Mwenyekiti, ile historia lazima niseme, sina siku yote kuongelea. Nikaona hapo ushirikina umeshamiri, hatuangalii kuikwamua miradi, kila mmoja anaangalia kiti chake. Dasi anakumbuka niliita management nikawaambia kama tatizo la miradi ya jiji ni mimi meya, mimi niko tayari kujiuzuru, lakini kama tatizo lilikuwa ni ninyi, basi hebu kwamueni miradi ambayo madiwani hawa wanailalamikia. Mheshimiwa Mkurugenzi, sina cha kuzungumza zaidi ya kukushukuru sana, na kakaangu Nasoro ni shahidi, anakuja Vingunguti kuangalia mradi wa nyama choma, anasema hapa kuna hela yangu, maanake yeye ni mtu wa mapato, ila sina cha kufanya, wakuu wa idara wanavutana, lakini ujio wako umeukwamua ule mradi na leo fedha zinaingia kama mvua. Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana. Kwa wakuu wa idara, mnisamehe, nilikuwa nalumbana na nyinyi kwa ajili ya kuhakikisha jiji linakimbia na miradi inakimbia. Kwa hiyo mnisamehe sana, na kwa waheshimiwa madiwani naombeni radhi sana, sina haja ya kuficha, vikao vilikuwa vigumu na mkawa mnasema miradi imekwama, tatizo ni meya. Kwa kila nikijua kuna baraza la madiwani, kuna caucus, kuna kamati ya fedha, kwa sababu kuna mwingine wenyeviti wa kamati hao huwa wanaazimia kwamba tukiingia kwenye baraza tunaenda kushughulika na meya.